Marko sura ya kwanza. Habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ilianza kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya.
Mungu alisema, namtuma mjumbe wangu akutangulie, ambaye atakutayarishia njia yako. Sauti ya mtu anaita jangwani, mtayarisheni Bwana njia yake, nyosheni barabara zake.
Yohane Mbatizaji alitokea jangwani akahubiri kwamba watu watubu na kubatizwa ili Mungu awasamehe dhambi zao. Watu kutoka sehemu zote za Yudea na wenyeji wote wa Yerusalemu walimwendea wakaziungama dhambi zao, naye akawabatiza katika mto Yordani. Yohane alikuwa amevaa vazi lililofumwa kwa manyoya ya ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni. Naye alihubiri akisema,
Baada yangu anakuja mwenye nguvu zaidi kuliko mimi, ambaye mimi sistahili hata kuinama na kufungua kamba za viatu vyake. Mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Siku hizo Yesu alifika kutoka Nazareti, mji wa Galilaya, akabatizwa na Yohane katika mto Yordani. Mara tu alipotoka majini, aliona mbingu zimefunguliwa na Roho akishuka juu yake kama njiwa. Sauti ikasikika kutoka mbinguni,
Wewe ni mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe.
Mara akaongozwa na Roho kwenda jangwani, akakaa huko siku 40 akijaribiwa na Shetani. Alikuwa huko pamoja na wanyama wa porini, nao malaika wakawa wanamhudumia. Yohane alipokwisha fungwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu akisema,
Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini habari njema.
Alipokuwa anapita kando ya ziwa Galilaya, aliwaona wavuvi wawili, Simoni na Andrea ndugu yake, wakivua samaki kwa wavu. Yesu akawaambia,
Nifuateni, nami nitawafanya nyinyi kuwa wavuvi wa watu.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Alipokwenda mbele kidogo, aliwaona Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo. Nao pia walikuwa ndani ya mashua yao wakizitengeneza nyavu zao. Yesu akawaita mara, nao wakamwacha baba yao Zebedayo katika mashua pamoja na wafanyakazi, wakamfuata. Wakafika mjini Kafarnaumu, na mara ilipofika Sabato, Yesu akaingia katika sunagogi akaanza kufundisha. Watu wote waliomsikia walishangazwa na mafundisho yake, maana hakuwa anafundisha kama walimu wao wa sheria, bali kama mtu mwenye mamlaka. Mara akatokea mle ndani ya sunagogi mtu mmoja mwenye pepo mchafu, akapaaza sauti,
Una nini nasi, wewe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Najua wewe ni nani. Wewe ni mtakatifu wa Mungu.
Yesu akamkemea huyo pepo akisema,
Nyamaza, mtoke mtu huyu.
Basi huyo pepo mchafu akamtikisa-tikisa mtu huyo, kisha akalia kwa sauti kubwa, akamtoka. Watu wote wakashangaa wakaulizana,
Ni mambo gani haya? Je, ni mafundisho mapya? Mtu huyu anayo mamlaka ya kuamuru hata pepo wachafu, nao wanamtii.
Habari za Yesu zikaenea upesi kila mahali katika eneo la Galilaya. Wakatoka katika sunagogi wakaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Simoni na Andrea. Yakobo na Yohane walikwenda pamoja nao. Basi mama mmoja mkwewe Simoni alikuwa kitandani ana homa kali. Wakamwarifu Yesu mara alipowasili. Yesu akamwendea huyo mama, akamshika mkono, akamwinua, na ile homa ikamwacha, akaanza kuwatumikia. Jioni jua lilipokwisha tua, wakamletea Yesu wagonjwa wote na watu waliopagawa na pepo. Watu wote wa mji ule wakakusanyika nje ya mlango.
Naye Yesu akawaponya watu wengi waliokuwa na magonjwa mbalimbali. Aliwafukuza pepo wengi, lakini hakuwaruhusu kusema kitu, maana walikuwa wanamjua yeye ni nani. Kesho yake, kabla ya mapambazuko, Yesu alitoka akaenda mahali pa faraga kusali. Simoni na wenzake wakaenda kumtafuta. Walipomwona wakamwambia,
Kila mtu anakutafuta.
Yesu akawaambia,
Twendeni katika miji mingine ya jirani nikahubiri huko pia, maana nimekuja kwa sababu hiyo.
Basi akaenda kila mahali huko Galilaya akihubiri katika masunagogi na kufukuza pepo. Mtu mmoja mwenye ukoma alimwendea Yesu, akapiga magoti, akamwomba,
Ukitaka waweza kunitakasa.
Yesu akamwonea huruma, akanyosha mkono wake, akamgusa na kumwambia,
Nataka, takasika.
Mara ukoma ukamwacha mtu huyo, akatakasika. Kisha Yesu akamwambia aende zake upesi na kumwambia,
Angalia usimwambie mtu yeyote jambo hili, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani na ukatoe sadaka kwa ajili ya kutakasika kwako, kama alivyoamuru Mose, kuwathibitishia kwamba umepona.
Lakini huyo mtu akaenda akaanza kueneza habari hiyo kila mahali na kusema mambo mengi, hata Yesu hakuweza tena kuingia katika mji wowote waziwazi. Ikamlazimu kukaa nje mahali pa faragha. Hata hivyo, watu wakamwendea kutoka kila upande.